Habari ndugu zangu, karibuni tena katika kipindi cha Sales Tip, na leo upo na mimi Mr. Deogratius Kilawe, one of the global sales speaker na pia ni one of the international speaker kwenye mambo ya personal development. Na hii leo kwamba ningependa kwamba kushare na nyinyi tips kadhaa ambazo zitakusaidia katika kuongezea wewe nafasi ya kuongeza mauzo na nafasi ya kuclose zaidi ya deals nyingi zaidi katika biashara yako. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Mikono Speakers, bila kusahau kwamba Excel Management. Na hii leo kwamba tutapata kuzungumzia kuhusiana na namna ambayo kwamba mabadiliko ya hela, mabadiliko ya namna hela inavyo flow, namna hela ambavyo inavyotafutwa siku hizi. Hela, utafutaji wa hela siku hizi umebadilika kidogo, kwamba hela imekuwa inafuata tunasema kwamba rules au sheria mpya za hela. Hela zinafuata attention. Kama hauna attention katika haya maisha, ni ngumu sana kuweza kutengeneza hela. Attention, hela ndio inapofuata sehemu ambayo ina attention. Sehemu ambayo kuna less attention, hela nayo inakuwa haiendi. Na ndio maana siku hizi kwamba tumekuwa naongea na baadhi ya watu wanasema, miaka kama kadhaa iliyopita nikamwambia huyu dada anaitwa Kim Kardashian, one day maybe after a few weeks or few months, huyo dada atakuwa ni billionaire, atakuwa one of the multimillionaire. Na ni kweli kwamba ni one of the multimillionaire because ana attention kubwa, na hata familia yake pia. Kuna mmoja wa familia, member wa familia yake ni billionaire sasa hivi, anauza vipodozi, cosmetics product mbalimbali. Kwa hiyo at the end of the day, kwa sababu ana grab attention, na rule ya hela duniani siku hizi imekuwa ni attention, na attention ndo hela. Just imagine kwamba kuna baadhi ya kampuni zinaweza zikapartner na, tunaweza kusema kwamba na watu wale ambao wana grab attention kwenye jamii. Mfano kampuni labda ya kinywaji ikapartner na mtu kama mwanamuziki ambaye ana grab attention kwenye jamii, si ndio hivyo? Kwa at the end of the day, kwa sababu ana grab attention kwenye jamii, kwa at the end of the day inakuwa ni rahisi sana kwamba kuboost mauzo. Kwa hiyo kama we ni muuzaji au ni mtu ambaye unauza, ni muhimu sana kwamba kuweza kwamba kutafuta engo za kuweza kugrab attention. Na attention zipo kwenye hali aina tofauti tofauti. Attention inawezekana kwamba ikawa ni namna ambayo unavyoandikia wateja wako, namna ambayo unavyozungumza na wateja wako. Ile subject line ina matter a lot. Kama subject line yako haina attention yoyote, kwamba ni ngumu sana kuuza. Na namna ambayo unavyoandika mle ndani kwamba so close ended, ukaandika open ended kwamba communication ya kumwandikia mteja, kwamba ni rahisi sana kwa mteja kwamba kuweza kuuza. Mfano katika tunasema open ended, mfano kwamba katika email unaweza kama umemwandikia mteja kwamba kuhusiana na jambo fulani, kwamba unataka kumuuzia labda kompyuta, labda unataka kumuuzia labda matofali, labda unataka kumuuzia nini bulk ya cement kwenye kampuni yako. Lakini pale haumwachi tu kwa kumuuzia bila kwamba kumuuliza kwamba bila kuweka tu asante sana kwa kubook, kwamba kufanya inquiry za kununua cement kwenye kiwanda chetu, tuna cement kiasi hiki, kwa hiyo kwamba nitakutumia mzigo muda si mrefu. No, unamuuliza kwa kuuliza maswali. Unafanya pia kwamba je, ungependa kiasi gani, ungependa size gani, na je ungependa iwe delivery, kwa sababu mteja pale ukimjibu bila ikiwa close ended ni ngumu mteja kukujibu tena, anaweza akakupotezea. Kwa hiyo attention is everything, kwamba na hela inafuata attention ilipo, na ndio sheria ya hela siku hizi. Utakuta kuna, ndio maana hata katika maisha ya kawaida personal, katika maisha ya binafsi, kwamba utakuta wadada wengi utakuta wanavaa vizuri sana siku hizi, wanavaa nguo ambazo zenye kugrab attention, kwa sababu wanajua hela ndio ilipo, kwamba hela isipokuwepo pale kwamba huwezi kupata hela. Kwa hiyo that's a basic stuff, kwa basic thing about hela. Hela siku hizi imebadilika, namna ambayo kutafuta hela imebadilika. Ndio maana unakuta siku hizi pia hata makanisa ambao mapasta ambao hawana attention nao ni ngumu sana kwamba kwenda au kunini. Kwa you need to grab attention so that ukaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwamba katika biashara yako kwamba communication ni muhimu sana. Na jambo lingine la kuweza kugrab attention kwenye biashara yako ni kwamba ni kuassociate na wale watu ambao ni ndio influencer. Wale influencer ndio everything. Kwa sababu wale ndio msingi wao kuinfluence wale watu ambao wapo kwenye ile industry ambao wewe huu unataka kwamba kuwashawishi uingize hela, kwamba wale ni watu ambao ni msingi sana katika, ni mtaji kwamba wewe kukusaidia kufika pale.
Mfano utakuta kwamba mtu anataka kuingia kwenye kiwanda cha radio, utakuta kila siku labda entertainment, utakuta kila siku yupo na wanamuziki kadhaa, yupo na watu fulani amesindikana nao. Au utakuta mwingine ni mwanasiasa, leo utakuwa amemwalika labda Alikiba Mombasa, ameenda naye huku, ameenda, kwa sababu wale watu ni watu ambao wana grab attention ambao itatengeneza kitu kikubwa kwenye kampuni. Kwa hiyo attention is everything. Hela inafuata attention. Kama una attention ndogo, nao pia hela inakuwa ni ndogo. Na kama una attention kubwa, ndio maana unakuta wanasiasa wakubwa siku hizi wana get along with those people ambao wana grab attention, ili kwamba kutengeneza inner cycle ambayo yenye attention kubwa, na ndio hiyo ambayo inaleta ukwasi mkubwa. Kwa hiyo namba mbili, kwamba ku get along with the people ambao wana grab attention, wenye attention kubwa kwa wale influencer. Namba tatu ni kwamba ni kuinvest kwenye kwamba kuonekana. Na unaambiwa maisha sasa hivi hayapo fair. Life is not fair at all. Na maisha hayajaumbwa kuwa fair. Na maisha kama yangeumbwa kuwa fair, hii dunia si ingekuwaje? Kwa hiyo kwamba kwa sababu maisha hayajaumbwa kuwa fair, maisha hayapo fair, kwa at the end of the day kwamba unatakiwa tuseme kwamba uwepo everywhere. Kama upo sehemu yoyote, alafu una product nzuri, alafu unataka kuteka soko lote, ni ngumu sana kutoka. Kwa hiyo unatakiwa kwamba kitu cha kwanza, kitu hiki unatakiwa ufanye kwamba ni kuonekana, na kuonekana ni kujitangaza. Kama hujitangazi, no one will identify you. Kuna watu ambao unawafahamu wana product mbaya, lakini hawa watu ambao wenye product mbaya sana, lakini wana attention kubwa na wanatengeneza hela ndefu sana. Lakini kuna watu ambao wana product nzuri sana au huduma nzuri sana, lakini wana attention ndogo. Kwa hiyo at the end of the day utakuta hawapati hela yoyote. Kwa hiyo just imagine kwamba kuna wakati labda katika level ya muziki kuna watu wanatoa muziki mzuri sana, lakini unakuta attention yao ndogo. Lakini unakuta watu wanatoa muziki mbovu kweli kweli, lakini unakuta wana attention kubwa, afu and then wanapiga mkwanja mkubwa. Kwa sababu hela inafuata attention, kwa sababu sheria za hela zimebadilika. Sheria za hela zimebadilika kwamba attention ndo hela ambayo inafuata. Kama una attention ndogo, hela ikufuate. So I hope kwamba umeweza kujifunza mambo mawili matatu ambayo yatakupatia wewe namna gani ya kuweza kwamba kuweza kutokuwa muhanga bali kuwa ni mshindi katika hii dunia ambayo tunaishi, katika dunia ya mauzo. Kwa attention ni hela, hela inafuata attention ilipo, na kama attention hamna basi hela haiwezi kukufuata. Kwa hiyo kama unataka kwamba kupata training za mambo ya sales na mambo mengine, unaweza kutucheki 0717 109 362 au sales@mikonospeakers.com. Na kumbuka kwamba Mikono Speaker ni one of the global company ambayo kwamba inafanya training zake zikiwa na tafiti, na tunakufanyia training ambayo kwamba zenye data ambazo za sasa hivi, hatukufundishi na data ambazo zilizopitwa na wakati, outdated data. Asanteni sana, see you.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.